Siku chache baada ya kaimu waziri wa serikali za mtaa na mbunge wa Westlands Fred Gumo kutangaza hatua dhidi ya wamiliki wa nyumba ambao hawajalipa kodi zao kama inavyohitajika, meya wa jiji la Nairobi George Aladwa amewapa afueni wamiliki wa nyumba baada ya kuwaongezea muda wa kulipa ada hiyo.
My office has carried out wide consultations with the Minister for Local Government, the Town Clerk of Nairobi, and members of the Council. I announce an extension by 7 working days that will end on 30th August 2012.
Aladwa amesema kuwa hatua hiyo iliafikiwa baada ya kuwepo kwa mashauri kati ya baraza la jiji na wizara husika. Aidha, amesisitiza kuwa wamiliki wa nyumba ambao hawatakuwa wamelipa ada hiyo ifikapo tarehe 30 mwezi huu watachukuliwa hatua kali. Kadhalika, meya huyo amesisitiza kuwa kuongezwa kwa muda huo kumetokana na kujali maslahi ya umma.
Nimesikia malilio ya wakazi wa Nairobi, wale wamechukua maloans kwenye benki na kuna zile groups ambazo wana zile plots ambazo wamegawa kwa watu raia kule nje, na nimesikiza kwa undani.
Kodi inayokusanywa hutumika katika kuendeleza shughuli za baraza la jiji, pamoja na kuwa baraza hilo linahitajika kuwasilisha vitabu vyake vya kifedha kabla ya serikali ijayo kuchukua mamlaka.